Ametujalia. 2 Timothy chapter 3 14 to 17. Kumsikia Mungu part 2B. Kumsikia Mungu part 2B. Ama mwingine alikuja tu jana kwenye nilikuwa nimesimama akaanza kuongelesha jamaa mwingine. Tuna furaha, unaona? Ndio tulikuwa tunaomba hivyo. Kamwangalia nikacheka tu nikasema, mama, yaani mnafurahia tu watu wakiandamana wakiuawa, yani Kenya is so very funny. Hapana. Timotheo wa pili 3:14 mpaka 17.
First Timothy chapter 3:14.
Second Timothy.
Second Timothy 3:14. 14 inasema hivi: bali wewe ukae katika mambo yale uliyoyafundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
Akumbe ni vizuri pia kujua ni akina nani unajifunza kwao. Glory to God.
Glory.
Hiyo ni point kubwa mno. Ni point kubwa sana. Wakati mwingine inaonekana nyepesi, lakini ni kubwa mno. Jua na akina nani umefanya nini? Umejifunza kwao. Kuna mtu niliona, kuna mhubiri anafundisha habari tu hizi za neema bado. Lakini niliona, si alikuwa Pastor Robert hapa alikuwa amepost kitu kwamba amesema rapture sijui isipofanyika mwaka huu ama sijui something like that kuhusiana na rapture. Ni wewe ulipost kuhusiana na rapture. Wangapi walisoma kitu kama hicho kwa wall yake? Mimi tu ndio niliona. Ni vizuri kujua ni nani unajifunza kwake. Haleluya. Maana sasa huyo pia anafundisha tu hizi habari lakini bado anafundisha rapture. Sasa yeye alikuwa anasema rapture sijui kama haitafanyika mwaka huu, sijui what. Okay. So ni vizuri kujua ni nani ambaye unajifunza kwake ama na kina nani unajifunza kwao. Ehe.
15. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
Tangu ulipoamini Injili umeyajua maandiko matakatifu. Ehe.
ambayo yaweza kukuhekimisha
So maandiko haya yanaweza kutoa hekima,
hata upate wokovu
na hiyo hekima inakupelekea upate kufanya maamuzi ya kuamini Injili na kupata wokovu. Ehe.
kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa imani
Kwa imani. So ni katika imani. Ehe.
iliyo katika Kristo Yesu.
Imani ni katika Kristo Yesu.
Kila andiko lenye pumzi
Kila andiko lenye pumzi, yes, lafaa kwa mafundisho na kuwaonya.
ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Yes. Yeah. So tulisema kwamba kumbuka kwamba ukirudi nyuma kwenye notes zako tuliandika kwamba namna gani Mungu anasema na sisi. Tukasema siko njia kama saba hivi ambazo zinaweza kutusaidia vizuri kutambua namna Mungu anasema na sisi. So mojawapo ya njia tukasema ni maandiko matakatifu. Ama maandiko matakatifu ni njia mojawapo Mungu hutumia kuongea na sisi. Tukasema kwamba wengi wanatafuta sauti ya Mungu nje ya kilichoandikwa, ambapo sio vizuri. So tunaposoma Timotheo wa pili 3:14 mpaka 17, tunaona kwamba maandiko matakatifu yanatumika kumuongoza mtu, yanatumika pia kama sauti ya Mungu kwa mtu. So muamini afai afike mahali aseme kwamba hamsikii Mungu. Utaulizwa swali la kwanza, ulisikia nini ndio kuja kuamini Injili ukaokoka? So muamini kusema hamsikii Mungu ni makosa na si vizuri. So maandiko matakatifu ni Mwanzo mpaka Malaki. So hapa chenye Paul anaongea maandiko matakatifu ambayo Paulo anaongelea kwa Timotheo, manake ni Genesis to Malachi. So ukisoma Genesis to Malachi unaweza ukajifunza na ukapata hekima. Unaweza ukajifunza ukapata hekima. Na pia katika yale maandiko matakatifu Genesis to Malachi, Mwanzo mpaka Malaki, pia unaweza ukatoa mwenendo ndani yake, namna jinsi ya kuenenda katika Kristo ama namna ya kuenenda. So hivyo Mwanzo mpaka Malaki kuna maongozi au kuna sauti ya Mungu ndani yake. Kitabu cha Mwanzo ama vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki kuna maongozi ya Mungu, kuna sauti ya Mungu ndani yake. Maongozi ya Mungu yapo ndani yake, au unaweza kusema kuna sauti ya Mungu ambayo inapelekea mtu apate hekima, apokee hekima. So neno la Mungu limepepa sauti ya Mungu. Neno la Mungu limepepa sauti ya Mungu. Tumesema sipo njia kama saba hivi na kuna uwezekano zaidi. Lakini mimi nimechagua kufundisha saba. Basi tutasiona kwenye somo hili. Njia mojawapo ambayo Mungu hutumia kusema na sisi ni maandiko matakatifu. Bado tumeona katika Timotheo wa pili. So neno limepepa sauti ya Mungu. Neno la Mungu liko hai. Limepepa mamlaka ndani yake. Mamlaka ya Mungu yamo katika neno lake. Huwezi ukatembea katika mamlaka ya Mungu nje ya neno lake. Usipoelewa neno la Mungu huwezi ukatembea katika mamlaka uliopewa na Bwana ya kutawala na kutiisha. So neno la Mungu limepewa mamlaka ya kutuongoza sisi. Mungu amelipa mamlaka ya kutuongoza. Ni kama vile ambavyo hapa kuna vikundi na tumepewa watu mamlaka ya kuongoza vile vikundi. So pia neno la Mungu limepewa mamlaka ya kutuongoza sisi. Petro wa pili 1:19 mpaka 20. Petero wa pili 1:19 mpaka 20. Second Peter chapter 1 verse 19 to 20.
Second Peter 1:19 to 20.
Yeah.
19 inasema hivi. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
So wanalo ne walikuwa nalo, si ndio?
Yeah.
Kuna hilo neno anasema, nataka hapo pay attention. Nasi tuna lile neno la unabii. Hajasema kunalo neno linakuja la unabii. Tunalo tayari.
Lililo imara zaidi.
Anasema hilo neno liko imara zaidi.
Ambalo mkiliangalia.
Mkiliangalia hilo neno hilo hilo.
Kama taa ing'aayo.
Kama taa ing'aayo.
Mahali penye giza. Mwafanya vyema.
Kama taa ing'ao.
Gizani.
Kama taa ing'ao Mahali penye Niwaulize swali.
kwa giza. giza.
Mahali pa kwanza neno kisa kuongelewa ni wapi? Genesis. So huyu tayari anaongelea kitabu cha Mwanzo. Taa ing'ao. Mungu akasema na iwe nuru na ikawa nuru. Ikang'aa. So ako kwenye Mwanzo, ameanzia Mwanzo. Endelea. Mwafanya vyema.
Mpaka kutakapopambazuka. Na nyota ya asubuhi.
Neno nyota liko kwa Mwanzo.
Yeah.
Kupambazuka ikawa asubuhi. Hiyo mambo ya siku ikawa watu ikawa siko.
Yeah.
Ikawa asubuhi ikawa jioni, kitu kama hicho. Ako huko huko.
Mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzunguka mioyoni mwenu.
Kuzuka mioyoni mwenu.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. 21.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Yes. So kama unaweza nisaidia kuangalia kwa makini, huu unabii ni ule utakuja ama anazungumzia unabii ambao upo? So maneno ya maandiko matakatifu ni unabii. Tuko pamoja?
Tayari ni nini? Ni unabii. Si kuna unabii mwingine ulikuwa utakuja. Ni unabii tayari. Yale maneno yenyewe ni unabii. So manabii walinena maongozi ya Mungu. Manabii walinena maongozi. Manabii wa Mungu walinena, walizungumza, walipeana maongozi ya Mungu, walinena maongozi ya Mungu. Kumbuka jambo hili. Maandiko yalisemwa kwanza, alafu yakaandikwa. Walisema alafu wakaandika. Walisema sauti ya Mungu. Walisema shauri la Mungu. Walisema mpango wa Mungu kwa wanadamu. Wakaandika. Walichokisikia kwa Mungu hicho, walichokisikia na kuona hicho ndicho walikiweka katika maandiko. Glory to God. So maandiko matakatifu ni unabii. So watu wengi wanadharau haya maandishi. Watu wengi wanadharau haya maandishi. Watu wengi hudharau haya maandishi. Lakini nashukuru Mungu wa amani. By the way, Mungu, hakuna mtu kama Mungu duniani. Yaani kuna vitu unajifunza mpaka unarudi unajiuliza maswali. Hii Biblia iishi. Mwanzo wa kujifunza neema unajikuta unadharau maandiko matakatifu. Unabaki na nyaraka. Hatimaye unaendelea kupokea mwangaza, unaanza kuona hakuna nyaraka bila nini? Kumbe unaweza ukajifunza maandiko matakatifu peke yake bila nyaraka na ukapata wokovu bado. Glory to God. Sisi ndio Paul anafundisha. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So watu wengi wanadharau maandiko matakatifu. Glory to God. Kuna neno mafundisho tuliona mahali. Ilikuwa wapi neno mafundisho? Kwa Timothy? Yes, ile ya Second Timothy kuna neno mafundisho. Mwandishi wetu yuko wapi? Kwa chap chap. Neno mafundisho. Tusomee tena pale. Ilikuwa Second Timothy chapter 3 14 to 17. Nataka tu hapo penye
Number 16.
16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Neno mafundisho ni sawa na kusema kuelekeza. Lafaa kwa kutuelekeza. So neno la Mungu linafaa kwa kutuelekeza. So neno la Mungu ni maongozi ya Mungu kwetu. Je, kuna watu wanataka waongozwe nje ya neno la Mungu. Mungu hawezi kuongoza nje ya neno lake. Amelipa neno lake mamlaka makuu ya kukuongoza wewe. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mafundisho pale ni kukuelekeza. So maandiko yana burden. Yana burden yake. Maandiko ina namna yake ya kukuongoza. Yana namna yake. Yana jinsi yake. So tunaweza tukaona namna gani Mungu alimuongoza Ibrahimu. Tunaweza tukaona mfano kwamba tunaweza kuangalia mfano tukaangalia ni namna gani Mungu naye alimuongoza Ibrahimu katika maandiko. Ama tunaweza tukatumia maandiko kuangalia ni namna gani Mungu alimuongoza Ibrahimu. Nasema unaweza ukaangalia mifano kwenye Biblia, Mungu alimuongozaje Ibrahimu. Ama unaweza ukatumia maandiko. Unaweza ukatumia maandiko pia ukaangalia namna gani Yesu aliongozwa pia. Yesu aliongozwaje? Watu waliongozwaje katika ukitumia maandiko. So ukitaka kujua watu waliongozwaje, Yesu aliongozwaje, akina Ibrahimu, akina Musa, tunatumia maandiko matakatifu. Haleluya. Ama tunatumia maandiko yaliyoandikwa. So by the way, neno ambalo limeandikwa lina umuhimu mkubwa mno. Neno ambalo limeandikwa lina umuhimu mkubwa mno. Neno ambalo limeandikwa. Neno la Mungu linaongoza kila mwamini. Neno la Mungu linamuongoza kila mwamini. Neno la Mungu linaongoza kila mwamini.
Tukija kwenye neno la Mungu linatuongoza, tukisoma neno la Mungu linatuongoza kwamba tunafaa kuomba zote. Tunafaa tuombe zote. Linatuongoza kwa kuomba zote. Ni maongozi ya Mungu kwamba kila mtu aombe. Kila mtu aombe. Sikia hii. Mfano, makundi ambayo yako hapa ya kuomba ni kwa ajili ya kusaidia kila mtu ku make sure kwamba ana mpangilio wa kuomba. Tuko pamoja? Oi, are we together now? Lengo la makundi yetu mawili ya maombi ni ku make sure yanatoa mpangilio wa kila mtu kufanya nini? Kuomba. Lakini kila ambacho Roho Mungu afanyi ni hiki. Ni kumwambia, kumuongoza mchungaji katika neno kwamba tenga watu fulani, hawa ni intercessor wa kanisa, na wengine watembee umuhimu tu. Ndio sababu utakuta kuna mikutano utasikia intercessor hafai kujulikana na mtu, lakini wako wapi? Kanisani. So watu wengine wanatembea wakijua hao si waombezi, intercessor ndio waombezi. Katika Kristo Yesu sisi wote ni intercessor. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kila ambacho Roho Mungu afanyi ni kuambia mchungaji hivi, choose Rebecca, Joshua pale, Margaret, hao ndio intercessor wa hili kanisa. So tutakuwa tuta introduce kwa kanisa kwamba hao ndio intercessor. So wakati tunaingia kwa maombi, hao ndio watakuwa wanaomba very powerful, na wengine wana relax tu, wanaomba by the way. No. Katika nyaraka kila mwamini anastahili kuomba. Glory to God. So lengo la makundi yetu ni kukusaidia wewe kuwa na mpangilio wa kumake sure unaomba per daily, kila siku. Ombeni bila kukoma. Tuko pamoja? So hapa hatuna vikundi vya intercessor. Hapa tuna watu wote ni nini? We are intercessor. Sisi wote ni waombezi. Nafikiri hiyo imekaa sawa. Glory to God. Mchungaji anaweza akapata maelekezo. Msikizeni. Mchungaji anaweza akapata maelekezo na Roho Mungu kwamba chagua watu wawili, chagua watu watatu, ama chagua watu kwa kati ya vile wewe mwenyewe umekusudia. Alafu muombee jambo fulani. Hilo ni kwa ajili ya hilo jambo peke yake. Baada ya hilo jambo kuisha, watu wanarudi kawaida kwenye mipangilio ya kawaida, mipangilio yao. Hallelujah. Glory to God. Ndio unaona Yesu anachagua watu kadhaa, anaenda na wao kuomba na wao. Hakuchukua wote. Alikuwa na Yesu Kristo ni kielelezo chetu. Kuna mambo ambayo inahitaji watu wa kuomba. Naweza nikachagua fulani na fulani na fulani, twenda tuombee hili jambo. Tunaenda kuomba. Lakini baada ya kuwa hilo jambo limetendeka, hatutaendelea kuwaita sasa hao ndio prayer warrior. Hao ndio prayer warrior wa kuombea jambo fulani. No. Tunapangua huo mkutano. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So maongozi ya msingi ni neno la Mungu. Maongozi ya msingi, maongozi ambayo hayakwepeki au huwezi ukayakwepa, ni neno la Mungu lililoandikwa. Neno la Mungu linaturejesha. Neno la Mungu neno la Mungu linaturekebisha kuenenda katika njia tunayotakiwa kuifuata. Neno la Mungu linaturekebisha sisi, linaturekebisha kuenenda katika njia tunayotakiwa kuifuata. Maandiko yanatuleta mahali ambapo Mungu amekusudia. Maandiko ni maongozi ya Mungu. Maandiko ni kiongozi wa Mungu. Yanatufikisha. So wana wa Israeli ndio wafika katika nchi ya Kanaani, walipewa maandiko. Musa aliwapa maandiko. Wafuate yale maandiko mpaka wafike. Ndio baada ya Musa kufa, Joshua alitumia maandiko yale yale kama msingi wa kuwaongoza wafike katika nchi ya ahadi. Hallelujah. Glory to God. Maandiko matakatifu yanatufanya tuwe kama watoto wanaokua. Ukuaji, nazungumzia ukuaji. Maandiko matakatifu yanatufanya tunakuwa watoto wanaokua. Watoto wanaopendwa, wanaokua. Hivyo kama ni hivyo, kama maandiko matakatifu yanatufanya kuwa watoto wanaokua, kwa hiyo tutasema maandiko matakatifu yanatusaidia kwa mambo ya ukuaji. Maandiko matakatifu yanatusaidia kwa mambo ya ukuaji. Mwamini anataka kukua, kukulia katika wokovu, akue, anahitaji maandiko, anahitaji maandiko, anahitaji kujifunza. Maandiko matakatifu inatusaidia kwa mambo ya ukuaji wa kiroho, ili mtu wa Mungu apate kutimilika. Ili mtu wa Mungu apate kutimilika. Maandiko matakatifu yanatusaidia kwa mambo ya ukuaji wa kiroho ili mtu wa Mungu awe ametimilika au amekamilishwa, apate kutenda kila kazi njema. Narudia tena. Kwa hivyo maandiko matakatifu yanatusaidia kwa mambo ya ukuaji wa kiroho, kwa mambo ya ukuaji wa kiroho, ili mtu wa Mungu apate kutimilika, ili mtu wa Mungu apate kutimilika au amekamilishwa, apate kukamilishwa, apate kutenda kila kazi njema. Umetimilika, umekamilishwa, upate kutenda kila kazi njema. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanatusaidia kwa mambo ya ukuaji wa kiroho ili mtu wa Mungu apate kutimilika, au tunaweza tukasema apate kukamilishwa, apate kutenda kila kazi njema. So maongozi ya Mungu ama maongozi ni msingi. Maongozi ni msingi juu ya ukuaji wa kiroho. Ama tunaweza tukasema neno la Mungu ni msingi kabisa. Neno la Mungu ni msingi juu ya ukuaji wetu wa kiroho. Ukuaji wetu wa kiroho. Neno la Mungu, ama unaweza ukataja maandiko, maandiko matakatifu. Na ni maandiko yaliyoandikwa tafadhali. Maandiko yaliyoandikwa ni msingi kabisa kwa ajili ya ukuaji wetu wa kiroho. Maandiko yaliyoandikwa. Mungu anayatumia maandiko matakatifu ili yatukeuze nia zetu kuelekea imani, kuelekea mpango wake. Mungu anatumia maandiko matakatifu kukeuza nia zetu. Mungu anatumia maandiko matakatifu kukeuza nia zetu kuelekea mpango wake, kuelekea kusudi lake, kuelekea shauri lake hapa duniani. Ama Mungu anatumia maandiko matakatifu kumkamilisha mtu ili mtu apate kutenda kazi njema. Na hiyo ndiyo kazi maalum ya maandiko. Hiyo ndiyo kazi maalum ya maandiko. So kuna neno pumzi ya Mungu. Tuliona neno pumzi ya Mungu kwenye Timotheo wa pili. Pumzi ya Mungu ni maana yake ni neno lililofufiwa. Neno ambalo Mungu amelifufia. Neno la Mungu lililofufiwa. Pumzi ya Mungu ni neno lililofufiwa na Roho wa Mungu. So ina maana kwamba neno lililoandikwa limefufiwa na Roho wa Mungu. Neno lililoandikwa limefufiwa na Roho wa Mungu. So mwamini yeyote ambaye anataka akulie wokovu hahitaji kukwepa neno ambalo limeandikwa. Neno ambalo limeandikwa ni pumzi ya Mungu.
Lilifufiwa na Roho wa Mungu. Lilifufiwa na Roho wa Mungu. Sikia sasa. Ukishaingia katika uchambuzi wa neno la Mungu, utakutana na maongozi ya Mungu ndani yake. Mara tu unapoingia kwenye kuchambua neno la Mungu, utakutana na maongozi ya Mungu. Watu wengine hawajapata maongozi ya Mungu kikamilifu kwa sababu hawajalichambua neno la Mungu inavyostahili. Haleluya. Ukilichambua neno la Mungu inavyostahili, unakutana na maongozi ya Mungu ambayo yako wazi. Yaani vitu vinajileta hivi hivi. Vitu vinakuwa wazi kabisa. Until umelichambua neno la Mungu kwa usahihi, hautaelewa kama Mungu anakuongoza. Nataka hapa nasisitiza kabisa kwa makini. Ndio mzuri wa kitu kinaitwa Bible study. Kustudy neno la Mungu. Naweza tengeneza hiyo. Unaitwa kustudy neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Nauliza swali. Mtu amekuandikia barua ina ujumbe ndani yake. Hiyo barua ukisoma juu juu kwa haraka haraka, obvious hautapata exactly kile ambacho kimekusudiwa ndani ya ile barua. Kama unataka upate kile ambacho kimekusudiwa kwa barua 100% vizuri, unahitaji kuisoma polepole kwa utaratibu. Haleluya. Kusoma na kuelewa. Kusoma na kuelewa. Amen. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kusema pumzi ya Mungu ina maana mbili. Kusema pumzi ya Mungu ina maana mbili. Kusema neno la Mungu ni pumzi ya Mungu.